Hebu sasa we want to appreciate our pastor. Anapokuja tafadhali, we love her so much na tunajua kwamba she is the one who has been anointed by God to be our leader and to take us to that Canaan, to the promised land. Hallelujah. Weka makofi yako pamoja, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Karibu sana mchungaji wetu, karibu sana. Thank you.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitashukuru kwa pahali umetoka, umeacha kanisa nyingi, umepita kanisa nyingi, not because we are special, but because we love God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hapa tu hakuna kitu ingine tunahubiri, ni utakatifu. Nasemanga nikisema utakatifu, fuatana nami Pastor Jennifer, fuatana na macho yangu, fuatana na tabia zangu, fuatana nami kwa maombi, ujue kile ninasema ndivyo niko. Are you getting me? Kwa sababu imefika pahali Mungu akakasirika. Watu wananena kwa mdomo, lakini ikifika kwa matendo hawatendi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo wageni, karibu sana na karibu tena na tena na tena. Haleluya. Ambia huyu mwingine karibu tena na tena na tena. Haleluya. Mwambie unapendeza. Mwambie unapendeza. Mwambie unapendeza sana. Haleluya. Nataka tuweze kwenda katika Andrew, nataka uta nini kidogo. Nataka tuende katika Joel. I love Joel so much because Joel, he was a prophet of God. Na si watu wengi huita watoto Joel. Na Joel naipenda sana. Joel alikuwa nabii wa Bwana. Na nabii kazi yake ni kuinstruct the church. Kazi ya nabii ni ya kuinstruct the church. Kwa sababu nini? Anakuanga the messenger from God. Hallelujah. So prophet always ama prophetess wanajiconnect na mbingu. Na mara nyingi kama nabii ni vizuri, kwa sababu ni Mungu anafanyanga mtu akue any kind ama kila gift unakuanga nayo inakuanga imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because hizi gift hazitokangi kwa binadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Isipokuwa kuna gift mara tatu. Nasemanga kuna mhubiri wa kuitwa na Mungu, na kuna wa kuomba akuwe mhubiri, na kuna wa kuitwa na watu kwa sababu particular time ametumika. Are you getting me? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukijua hivyo, not all of them they are prophet, not everyone who is a pastor, not everyone who is whoever, kwa sababu kuna watu wa kujiita. And that's why unakutanga there is a prophet of doom, there is a pastor of doom. Unakuta hao watu ni kujiita, walijiita. But nashukuru Joel si kujiita, alijiita. Tuende katika 13, sitaki kwenda zaidi. Alikuwa anaongea about repentance. Every time if you want to connect yourself with our maker, with our God, repent. Bwana Yesu Kristo asifiwe. There are some people they don't know how to repent. There are some people they don't know how to say even sorry, even wakati wamekosa. Na tuko nao in the church and they usually say hallelujah. Na nimeokoka. Hawajui kuomba msamaha. Hata wakati amekosa hajui kuomba msamaha. Are you getting me? Na ni Mkristo hajui kuomba msamaha. In fact, kuliko kuomba msamaha ni kujikava, huwa anajikava. Are you getting me? Na Mungu anatafuta watu wataweza kunyenyekea. Repentance means to change your character.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Or to change or to be reformed by the word of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Now tunataka twende 13. Inasema, so let your heart, not to your garment. Let your heart, not to your garments. Return to the Lord your God. Return to the Lord your God. For he is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness. And he relent from doing harm. Bwana Yesu Kristo asifiwe. This was Joel, and he was prophesying to the people of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And because Joel was telling people, return to the Lord. That means huyo ni mtu alikuwa ametoka kwa Mungu. Kwa sababu ya nini? Mtu hutoka kwa Mungu kwa sababu ya nini? Dhambi. Na dhambi sometimes tunafikiria dhambi ni zile tumetenda. Leo Mungu akikuongeresha na ukose kusikia sauti yake, hiyo ni dhambi. Leo Mungu akikwambia fanya kitu fulani na ukose kutii, hiyo ni dhambi. Watu wanafikirianga dhambi ni wakati utaenda ufanye usherati, ni wakati utaenda uibe, ni wakati utaenda utukane mtu. La asha. Are you getting me? Lakini dhambi ni wakati umesikia Mungu amenena na umekosa kutii, hiyo ni dhambi mbele ya Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mimi nimesema hivyo? Hapana, ni neno la nani? La Mungu. Hapo chini anasema for he is gracious and merciful. Kwa hivyo ni Mungu wa nini? Wa rehema na neema. Kwa hivyo huyu Mungu unapomrudia na kunyenyekea na kutubu, anasikia. Haleluya. Ambia huyo mwingine, Mungu anasikia. Mungu anasikia na anakuelewa sana. He knows you when you are 100% and when you are not 100%. That means wakati umepungukiwa anakujua, na wakati umesimama vizuri anakuelewa pia. Are you getting me? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Slow to anger and of great kindness. Yeye si mwingi wa nini? Haleluya. Wa hasira. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na yeye ni wa huruma. Kwa hivyo hakimbiangi na mambo. Yeye anaenda kwa utaratibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakimbiangi na hasira zake, lakini yeye anaenda na utaratibu, na yeye ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu Kristo asifiwe. And he relent from doing harm. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That means he wants us to repent. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kazi yake si kutuharibu, anataka tufanye nini? Tuombe msamaha katika kila jambo. Kwa hivyo Mungu hutaka mtu mnyenyekevu. Uliza huyo mwingine, wewe ni mnyenyekevu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Uliza huyo mwingine, wewe ni mnyenyekevu? Uliza huyo mwingine, wewe ni mnyenyekevu? Lakini sasa ile nataka turudi hapa ni ya so let your heart, so let your heart and not your garment.
Come. Tunaleta mili yetu, that is our garment. Tunaleta mili yetu, we let our heart but not our garment. Tunaleta mili yetu katika nyumba ya Mungu, but unakuta tumeleta mili yetu but we are not changing. Hatubadiliki. Are you getting me? Tunasikia neno la Bwana lakini hatubadiliki. Unakuta ule mtu by January up to December anakuja katika nyumba ya Mungu lakini habadiliki. Uliza huyo mwingine, wewe unabadilika? Wewe ukisikia neno la Mungu unabadilika. Because we let what? We usually let what? Our garment, not our heart. That because you have a testimony, we think that we are saved. Because we call ourselves a Christians, we think that we are saved. But God is saying, I want your hearts, not your garment. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I need your hearts. Because ukileta roho yako kwa Mungu, utabadilika kwa upesi. Lakini ukileta huu mwili tu bila kupatiana roho yako, kubadilika ni ngumu. Hapo hakuna amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kubadilika ni ngumu. Kwa hivyo tunakuja tu, tunakuja tunakaa, tunakuja tunaketi chini, lakini mawazo yetu iko mbali, lakini tumeleta miili yetu katika nyumba ya Bwana. Especially, wacha nikwambie, unaona wakati mtu anafanyiwa, anaordainiwa na nguo hizi zinaitwa za bishop, watu wengi huogopa hizo nguo sana. Lakini kuna mtu anaweza vaa hiyo nguo na hana chochote ndani yake, kwa sababu si nguo inakupromote, ni kile kiko ndani yako kimesimama na Mungu. Kwa hivyo sometimes tunaona hizo kora, na sisemi ni mbaya, unaona hikio kinguo, kwa sababu soon and very soon utaniona nayo, unaogopa hiyo nguo, unakosa kuogopa neno la Bwana, kwa sababu si hiyo nguo itakupeleka mbinguni, hata si hiyo kora itakupeleka mbinguni, lakini tunaiogopa kwa sababu ni mavazi na huyo mtu amemwagiwa mafuta. Hamnishiki, naona tuko mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa hizo nguo umevaa na unaonekana kulingana na macho ya watu vile wanaona, lakini ndani yako hakuna chochote. Hivyo ndivyo Joel alikuwa anasema, watu waweze kufanya nini? Kubadilika. Watu waweze kubadilika, waweze kusikia neno, waweze kusimama kwa neno, waweze kusikia neno na wanabadilishwa na neno. Kwa sababu tusipojielewa, unaweza sikia neno, unaweza kuwa nasema kila saa ninaenda kwa kanisa, but there is no change. Ule ni mdomo tu mbaya, anaongea vibaya. Ile ni mawazo inawaza mabaya. Ule ni mtu tu ule bado alikuwa kwa kanisa, lakini juu hakupatiana roho yake, alipatiana mwili. Alipatiana nini? Mwili. Lakini hakupatiana roho. Leo ninaomba kwa kunyenyekea. Ninaomba kwa kunyenyekea. Leo itikia Kuelewa vizuri, ati angalia ama ni wewe ama ni nani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akakamata yake. Leo neno litakuwa linahubiriwa, utatoka na nini? Kwa sababu Mungu anatafuta na Mungu hakuangalii. Let me tell you. Tunashukuru Pastor Nyaga atakuwa pale ni saa 2:30, saa 2 mpaka saa 3, saa 3, saa 2. Kwa hivyo kuwa umefungulia. Bwana Yesu Kristo ni redio, ni TV, si ndio? Kwa hivyo kuwa umefungulia, ukuwa umefungulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukuwa umefungulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na uweze kucomment. Bwana Yesu, na usikomenti mambo kama hutakomenti mazuri, wacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema furahia wakati ule mwingine anainuliwa. Na kama wewe unakuanga na roho ya kinyongo, ambia shetani kutoka leo ni sitakufuata tena. Sitakufuata tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Is that not a promotion? It's a promotion. Lakini Pastor Nyaga ama Pastor Jennifer akienda pale, ile unyenyekevu nilikuwa nao, sasa nijione ya kwamba nimefika. Sasa mpaka huku mnaona maringo, unajua? Mnaona mtu mwingine mnauliza, ndugathake nani mundu ukoragwo TV-inĩ. TV ni kuga atia? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni level ingine, lakini katika hiyo level tutabaki the same, na tutabaki watu wa kunyenyekea na watu wa kutubu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ama ndipo tutaona we are untouchable. Are you getting me? Hakuna mtu anaweza kukuguza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo tujielewe, ambia huyo mwingine jielewe. Umekuja katika nyumba ya Mungu na huku kuja tu kuleta mwili, roho yako iweke pahali hapa, usikie vile neno linanena. Usikie kama ni wewe unaambiwa, nisikie kama ni mimi naambiwa. Na sometimes sisi wachungaji tunahubiri, si sometimes, always tunahubiri na tujajihubiria. So tutaulizwa, ulisema neno fulani na mbona hukulifuatilia? Kwa sababu ulileta mwili na hukuleta roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambia huyo mwingine, nimeleta mwili na nimeleta roho. Ambia huyo mwingine, nimeleta mwili na nimeleta roho. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba niko ready kubadilisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niko ready kubadilika. Ninataka kubadilika. Maongeo yangu, matendo yangu, pahali popote nitakanyanga, nitakuwa ushuhuda. Salimia huyo mwingine. Kwa ile ploti ninakaa, nitakuwa ushuhuda. Kwa nyumba yangu nitakuwa ushuhuda. Mume wangu atakuwa ushuhuda. Mke wangu atakuwa ushuhuda. Mimi mtoto nitakuwa mshuhuda ya kwamba Mungu anaokoa na anasimamisha. Haleluya. Anasimamisha. Ambia huyo mwingine, simama. Ni usimame kwa miguu na kwa roho. Haleluya. Ambia huyo mwingine, simama.